Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imeipongeza serikali kwa jitihada na utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme wa gridi ya taifa mkoani Kigoma, miradi inayotekelezwa kupitia Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Slaa kwa niaba ya kamati wakati wa ziara ya kukagua mashine za uzalishaji umeme kwa kutumia mafuta katika kituo cha Bangwe mkoani Kigoma, mashine zitakazozalisha jumla ya megawati 8.75.
Umeme wa mafuta ni umeme wa gharama kubwa. Kuzalisha unit moja kwa mafuta ni takriban senti 25 ya dola, ukilinganisha na umeme wa maji ambao ni senti 5, umeme wa sola senti 4 ya dola na umeme wa gesi kwa senti 7. Kwa umeme huu ni wa gharama kubwa, lakini tunaipongeza serikali Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia shirika la umeme TANESCO wameshaanza kuzima umeme wa mafuta. Tayari rais alikuja hapa Oktoba mwaka jana kufungua umeme wa gridi. Kwa leo Kibondo na Kasulu wanatumia umeme wa gridi. Sababu umeme wa gridi ni mchanganyiko, huko umeme wa gesi, huko umeme wa maji, wa Kidatu, wa Mtera, lakini huko bwawa kubwa la Nyerere linajengwa ambalo likamilika lita complement huu uzalishaji. Tunakagua njia ya umeme kutoka Nyakanazi. Njia ile ikikamilika ikifika Kigoma, maana yake Kigoma nao wataondoka kwenye kutumia umeme wa mafuta, na hii italipunguzia shirika matumizi. Shirika hili la umeme la TANESCO linatumia gharama kubwa sana kwenye maeneo ambayo wanazalisha umeme kwa mafuta. Na kazi ya kamati yetu ni kuangalia tija ya uwekezaji. Kwa unaposikia umeme wa bwawa la Nyerere kule chini Rufiji, inawezekana mtu wa Kigoma asione kama ina umuhimu kwenye maisha yake hapa, lakini ina umuhimu mkubwa kwa sababu umeme unazalishwa hapa ni wa senti 25 kwa dola kwa unit moja. Umeme utazalishwa kwenye bwawa la Nyerere kwenye mradi mkubwa ule wa kimkakati ni umeme wa maji ambao hautozidi senti 5 mpaka 6, zaidi ya unasema robo ya gharama inayotumika hapa. Kwa hiyo tuendelee kuipongeza serikali, tuendelee kuwatia shime. TANESCO ya sasa tunaiona imejipanga.
Kigoma tulikuja kuzima majenereta mwaka jana, lakini kazi inaendelea. Ile kazi ya njia ya usafirisha umeme ya msongo wa 400 kilovolt ambayo ni kilomita karibu 280 kutoka Nyakanazi kuja Kigoma Kidawe, kwa sasa iko asilimia 47. Kwa hiyo tuko nusu safari ya kuleta umeme mkubwa kabisa katika mkoa wa Kigoma. Umeme huu ukifika Kigoma itakuwa mambo mazuri zaidi, na pengine baadaye tunaweza kufanya hata biashara ya umeme na wenzetu wa nchi za jirani. Kwa hiyo tuvumiliane, miradi hii ni mikubwa, inahitaji muda mrefu, lakini uwezo wa kuitekeleza tunao kama shirika, na kwa huu msongo wa kilovolt 400 tuko nusu safari, na imani utakamilika na mambo ya umeme Kigoma kuwa na changamoto yatakuwa ni historia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.